Msikilizaji wangu wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii ya Lisa ama Nakukumbuka Dear Ex. Na tulipoishia katika kipande kilichopita ni kipande cha 8, ni pale Clarence alimuuliza bimdada Sharon kwamba Sharon, kwani wewe hapo huwezi kunipenda mimi? Hapo ndipo tulipoishia. Basi nikukaribishe tu tuweze kuendelea katika sehemu ya siku ya leo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Yes, of course. Why not? Naweza kukupenda Clarence. Sio mimi tu, bali hata mwanamke yeyote anaweza kukupenda kwa kutulia. Vuta subra, utapata mwanamke wa maisha yako. Sharon alimjibu Clarence. Ni sawa Sharon, nimekuelewa, ila usinifikirie vibaya kwa kukuuliza swali hilo. Nimekuuliza ili nijue kama nina vigezo vya kupendwa au la. Sijamaanisha kwamba unipende, kwa kuwa nafahamu ulishaniambia tayari kuna mtu unampenda. Clarence aliongea. Naomba nikushauri kitu Clarence. Kitu gani iko Sharon? Ni hivi, kamwe usije kuthubutu kuanzisha mahusiano mapya na mwanamke mwingine kwa lengo la kumsahau Lisa au kumkomoa Lisa. Kama utafanya hivyo, utakuwa unamuumiza mwenzako, kwa sababu hutokuwa na hisia za dhati kwake. Utakuwa kwenye mahusiano na sio kwa sababu moyo wako umependa, bali ni kwa sababu ya kushindana na Lisa. Sharon, mimi nimekuelewa na naomba nikutoe tu wasiwasi katika hilo. Mimi siwezi kushindana na Mona Lisa kwa lolote. Kikubwa namwombea dua njema ili penzi lao lidumu na liwe la dhati, ili aendelee kufurahi siku zote. Sitamani kuona Lisa anapata matatizo yoyote, lakini pia sitamani kabisa Lisa ajutie kuachana na mimi. Kama ni kujuta, basi ajutie kwa nini alichelewa kuachana na mimi. Kwa hakika sina kinyongo chochote juu yake na namtakia kila la heri kwenye maisha yake. Da, hapo umeongea kiutu uzima Clarence. Huo ndo ukomavu wa akili sasa mwanaume. Anyways, mi naomba nikuache muda huu Clarence. Ah, Sharoni, unaenda wapi sasa mamangu? Na unaniacha na nani hapa wakati uwepo wako unanifanya nisimuwaze sana Lisa? Tafadhali Sharoni, baki na mimi hapa ili tubadilishane mawazo. Sitaki kabisa kumwaza Lisa kwa sababu nateseka mno. Usijali Clarence, najua unahitaji faraja kwenye hiki kipindi. Nisubiri hapa, nitarudi kwa ajili yako. Ngoja nifike nyumbani mara moja ili nikaangalie hali ya usalama, kisha nitarudi muda si mrefu. Alafu kuna kitu nakwenda kukuchukulia, naamini kitakusaidia kwa kiasi kikubwa kuondolea stress. Kitu gani iko tena Sharoni? Ni surprise, we subiri utajionea mwenyewe. Sharoni aliondoka na kumwacha Clarence akiwa amelala kwenye sofa. Alipotoka alipanda bodaboda mpaka garage lilipokuwa gari lake, na alipofika alikuta matengenezo tayari yamekamilika. Alimlipa pesa fundi, kisha akachukua gari lake na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Baada ya masaa mawili kupita, Sharoni alirudi tena kwa Clarence akiwa na zawadi mkononi. Zawadi hiyo ilikuwa ni mashine yenye michezo na burudani mbalimbali, yani PS Games, zilizokuwa zinapendwa na watu wa rika zote ulimwenguni. Sharoni aliamua kumnunulia Clarence mashine hiyo kwa lengo la kumpunguzia msongo wa mawazo. Uzuri ni kwamba Clarence alikuwa anapenda sana kucheza magemu, hasa hasa kwenye nyakati ambazo alihitaji kutuliza akili yake. Mashine hiyo ilikuwa inagharimu kiasi kikubwa sana cha pesa, ila Sharoni hakuona tabu kutumia pesa zake kwa ajili ya Clarence. Sharoni, hii pia si mpya kabisa hii? Ya, ni mpya na nimekununulia wewe uchezee mwanangu. Wewe si mwanangu au Umesahau kwamba mimi ndo mama yako mlezi ukiwa huku Dar? Nilipewa jukumu la kukulinda na Bi Janet, hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha unakuwa na furaha na amani wakati wote. Najua unapenda sana kucheza game la mpira, ndo maana nimekununulia hili lenyewe ili likufariji. Da, ni sawa, lakini Sharon, hukutakiwa kuingia hasara kubwa kwa ajili yangu. Kwa nini utumie pesa kubwa kwa ajili yangu? Mimi ningetumia tu simu yangu kucheza magemu. Clarence, usiruhusu umasikini ukuondolee thamani yako. Wewe hapo una thamani kubwa sana kuliko hata hizo pesa ambazo unazipa ukubwa. Kwanza kaa chini tuanze kucheza gemu ili nianze kukufunga mwenyewe. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi pia ni mtaalamu wa kucheza huu mchezo. Sharon na Clarence walianza kucheza gemu huku akipiga story na kufurahi kwa pamoja. Uwepo wa Sharon ulikuwa unampa nguvu Clarence na kujikuta anasahau kama alikuwa na kidonda kikubwa ndani ya moyo. Usiku ulipofika alipika chakula pale pale kwa Clarence kisha wakala. Baada ya kumaliza kula wakaanza tena kucheza gemu. Mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa mno. Muda wote walikuwa wanacheka na kufurahi kiasi kwamba walisahau kama usiku nao ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Clarence ye, kwa leo itoshe tu kusema kwamba hakuna mshindi kati yetu. Ngoja mimi niondoke muda huu, alafu kesho nitakuja tucheze mpaka apatikane mshindi kati yetu. Sawa, ila una bahati sana leo. Kesho uchomoki, yani. Alafu nataka niitumie Manchester United. Hao Liverpool wako watakaa tu chini. Clarence na Sharon walitamatisha kucheza game na kilichokuwa kinafuata ni Sharon kurudi nyumbani kwake. Du, Sharon, hivi unajua sasa hivi ni saa ngapi? Wala sijaangalia saa, kwani ni saa ngapi? Ni saa 8 dakika 27. Du, jamani, ndo masaa amesonga hivyo. Mimi nilijua sasa hivi itakuwa labda saa 6 kasoro hivi. Huu muda sio mzuri kutembea. Naomba ulale tu hapa Sharon. Kesho asubuhi utaondoka. We, nilale hapa? Halafu nilale wapi wakati kitanda chenyewe kimoja? Sijali mtoto wa kike, wewe nenda ukalale chumbani. Nisilale leo, nitakesha hapa hapa sebuleni nacheza game. Kama nitazidiwa usingizi basi nitalala hapa kwenye sofa. Kuwa na amani mama, hapa upo sehemu salama kabisa. Basi hata mimi silali Clarence. Wewe cheza game, mimi nakaa hapa kwenye sofa. Naingia zangu mtandaoni nicheki mambo yaliyojiri duniani. Si unajua kutwa nzima leo sijatumia kabisa mitandao ya kijamii. Safari ya Sharon kuondoka iliishia hapo. Clarence aliendelea kucheza game peke yake huku Sharon akiwa pembeni yake akichezea simu. Muda mchache baadaye Sharon alianza kusinzia na hatimaye alipitiwa na usingizi pale pale kwenye sofa alipokuwa. Clarence aliona ile sehemu haikuwa salama kwa mtoto wa kike kulala, hivyo alimbeba na kumpeleka chumbani kisha akamlaza kitandani. Baada ya kumlaza alishusha neti akamfunika vizuri kwa shuka safi kabisa, kisha akakaa pembeni huku akiitizama kwa makini sura ya mtoto wa kike. Siku ile Clarence alipata fursa ya kuitizama na kuichambua kwa umakini zaidi sura ya Sharon. Kwa hakika Clarence alishiba vilivyo uzuri wa Sharon. Kadri alivyozidi kumtizama alijikuta anakumbuka matukio mbalimbali aliyokuwa ameyafanya pamoja na Sharon kuanzia siku ya kwanza walipoonana mpaka kufikia muda ule. Mtaalamu alijihisi mwenye bahati sana kuwa karibu na Sharon, maana vijana wengi kule chuoni walikuwa wanatamani sana kupata japo nafasi ya urafiki na mwanadada huyo, lakini waliikosa. Sharon alikuwa ni mwanamke mwenye msimamo iliyotukuka. Licha ya kuwa na misimamo iliyotukuka na kuwa mgumu kutoa nafasi ya urafiki, lakini kwa Clarence aligonga mwamba. Clarence ndo mwanaume pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kujadili jambo lolote na Sharon. Clarence alikumbuka vizuri matukio na vituko vya binti huyo ile siku waliokuwa kule shambani. Mtaalamu alibaki akitabasamu tu mbele ya binti huyo. Aliinua mkono wake kisha akataka kugusa sura ya Sharon akiwa bado amelala, lakini akajikuta anagandisha mkono kabla hajamgusa.
Taratibu kabisa akarudisha mkono kisha akainuka na kwenda kuzima taa. Alipozima taa alirudi sebuleni kisha akajilaza kwenye sofa. Mara baada ya Clarence kutoka chumbani, Sharon alifumbua macho. Kumbe bimdada alikuwa hajalala na alikuwa anaelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea muda ule. Alichokifanya ni kuinuka kitandani kisha akaanza kupiga hatua za kunyata kuelekea sebuleni alipokuwa Clarence. Alipofika kwenye mlango wa chumba, alifunua pazia kidogo kisha akatupa jicho sebuleni. Alimuona Clarence akiwa amejilaza kwenye sofa huku akiwa amejifunika gubigubi ili kujikinga dhidi ya mbu. Sharon alimtizama sana Clarence na baada ya muda alirudi chumbani kisha akaendelea kulala. Taratibu siku zilisonga, ukaribu kati ya Sharon na Clarence ulizidi kuongezeka maradufu. Clarence alikuwa anahitaji faraja na Sharon aliamua kutumia muda wake na kujitoa kwa asilimia 99.9 kwa ajili ya kuhakikisha Clarence anarudi katika hali yake ya kawaida, isipokuwa katika mazingira ya chuo tu. Ila kila alipokuwa Clarence basi Sharon naye alikuwepo, na alipokuwa Sharon basi Clarence alikuwepo. Kila weekend Sharon alikuwa anamtoa out Clarence kwenda matembezi sehemu tofauti tofauti ambazo zingemjenga upya Clarence kimawazo. Lakini pia siku moja moja katika nyakati za usiku walikuwa wanatoka out, walikuwa wanatoka dina kwa pamoja, halafu kila mtu alikuwa anarudi alipokuwa anaishi. Lakini pia siku zingine walikuwa wanajisomea pamoja na kufundishana mada mbalimbali za darasani. Sharon alitumia nyakati hizo kama fursa ya kujifunza mengi yalikuwa kichwani kwa Clarence. Somo yao ilikuwa ni katika nyakati za usiku na ilikuwa kawaida sana kwa Sharon kulala kwenye chumba cha Clarence na hakukuwa na chochote kilichokuwa kinatokea. Wawili hao waliishi kama marafiki, ingawa kuna nyakati walikuwa wanapitiliza mipaka ya urafiki na kujikuta wanaishi kama wapenzi. Hawakuwa wapenzi, ila Clarence alikuwa hapendi kabisa kumuona Sharon amesimama na mwanaume au akizungumza na simu na mwanaume yoyote. Lakini pia hata Sharon alikuwa anakasirika na kupata wivu akimuona Clarence yupo karibu na wanafunzi wa chuo wa kike, hasa hasa alipokuwa anafundisha darasani. Kuna wanafunzi wengi wa kike walikuwa wanamchekia sana Clarence, ukizingatia walikuwa wanajua kwamba Clarence hakuwa na mchumba kwa wakati ule. Kuna baadhi yao hawajariki kabisa kumtongoza Clarence, lakini yeye hakuwa tayari kufungua moyo wake kwa mara nyingine. Ukweli ni kwamba kwa kiasi fulani Clarence alianza kuzoea maisha mapya bila ya uwepo wa Lisa. Taratibu kabisa taswira ya Lisa ilianza kujifuta kichwani kwa Lisa. Ukiachana na tendo la ndoa, vitu vyote alivyokuwa anapewa Clarence na Lisa kwa Sharon alivipata tena ni mara mbili zaidi. Kuna muda Clarence alidekezwa na Sharon kama mtoto, kuna muda alidekezwa kama mpenzi na kuna muda alidekezwa kama rafiki. Atake nini Clarence asipewe na Sharon? Labda vile vya kitandani tu, lakini vingine vyote alipewa. Hata Clarence naye alimjali na kumpa Sharon thamani kubwa sana kwenye moyo wake. Matendo ya Clarence yalizidi kumchanganya akili Sharon. Kila saa, kila dakika alitamani kuwa karibu na Clarence. Bimdada alikuwa anapenda sana staili ya uongeaji wa Clarence. Ile lafudhi ya mtaalamu ilikuwa inamnyima usingizi Sharon kila alipokuwa anakumbuka, hata alipokuwa anafundishana. Sharon alikuwa anapenda sana kutizama mdomo wa Clarence badala ya kitabu au daftari. Kwa upande wa Clarence, kitu kilichokuwa kinamfanya akose usingizi ni tabasamu la Sharon. Kwa Clarence, tabasamu la Sharon lilikuwa ni zaidi ya chips ya mixer, mishkaki na Pepsi baridi. Sharon wangu we, nimemisi mara hii. Sitaki, halafu umeanza uchokozi wako baba. Kweli tena, nimemisi mwenzako. Haya, niambie umemisi nini? Kiwe nini kingine zaidi ya tabasamu lako? Ni tabasamu lako tu mama. Kale ka dimples yani hapa kama nakuona vile. Au sijui nikupigie video call nikuone, labda nitapata usingizi. We, sitaki.
Kwanza leo mchana umeniboa sana kule chuoni. Nimekuboa na nini tena mamangu? Unadhani sijakuona ulivyokuwa na ule mdada pale kantini? Yule mdada anasoma naye darasa moja Sharon. Kwani wewe humjui yule? Kwa hiyo kama mnasoma wote darasa moja ndio mkaamua kumeitisha mpaka aina ya kinywaji? Tangu lini wewe ukatumia Fanta Orange Clarence? Wewe unakunywaga Pepsi wewe? Sasa kilichokuboa wewe ni kipi Sharon? Ni mimi kunywa Fanta au ni kipi haswa? Utajua mwenyewe, ila sijapenda. Da, wivu huu jamani, nitakuja kuwaua. Hivi kwa nini unapata wivu wakati sisi sio wapenzi? Wivu? Thubutu. Kwa nini niwe na wivu wakati wewe ni rafiki yangu tu? Mi kuna mtu napendana naye tayari, hivyo siwezi kuwa na wivu. Kiukweli nampenda sana na naamini hata yeye ananipenda kama anavyompenda mimi. Sasa kama mnapendana, unaniambia mimi ili iwaje? Kwanza nina usingizi, ngoja nilale ili kesho niwahi darasani. Nakutakia usiku mwema. Huo sasa ndo wivu, na nilijua lazima unune nikikwambia hiyo kauli. Wala sina wivu, ila sipendi unavyomsifia mwanaume mwenzangu mbele yangu. Haya, washa data basi nikupigie video call nikuoneshe tabasamu baba. Sitaki, mpigie unayompenda, muoneshe hayo matabasamu. Si ndo wewe nikupendaye jamani? Ah, unanifariji sio? Basi kama ni mimi siwashi data na sina bando. Hayo yalikuwa maisha ya kila siku ambayo Clarence na Sharon walipenda kuyaishi. Walitumia muda mwingi kushirikishana katika mambo mbalimbali ya ndani na nje ya chuo. Ilikuwa ni vigumu sana kwa Sharon kufanya maamuzi juu ya jambo lolote bila kumshirikisha Clarence. Hata Clarence naye alimshirikisha Sharon kwenye masuala mengi yaliyomhusu kwenye maisha. Hakuna mtu aliyeweza kuificha siri yake kwa mwenzake. Uwepo wa Sharon ulimfanya Clarence ajikute anamsahau kabisa Lisa, kwani hata zile nyakati za usiku alizokuwa anawasiliana na Lisa alizitumia kuwasiliana na Sharon. Upande wa Lisa maisha pia yaliendelea kama kawaida. Penzi lake kwa Nelly linawiri bwana na kunoga kuliko hata ilivyokuwa hapo awali. Nelly alionekana kumpenda kwa dhati Lisa. Hali kadhalika Lisa alionekana kumpenda sana Nelly. Siku zote walimwengu husema mapenzi ni kikohozi, yaani kitu ambacho kamwe huwezi kukizuia. Unaweza kujibana sana, ila mwisho wa siku ni lazima utakohoa tu. Baada ya kubana na kuficha ficha kwa kipindi kirefu, hatimaye Lisa na Nelly waliamua kuweka wazi penzi lao kwa wazazi. Hiyo yote ilitokana na wawili hao kukubaliana kwamba wangeoana miezi michache mara baada ya Lisa kuhitimu masomo yake. Haikuwa rahisi kwao kulifikisha jambo lile kwa wazazi wa Lisa kutokana na mahusiano yaliyokuwepo kati ya Nelly na familia ya Lisa. Swala lile baada ya kufikishwa mikononi mwa wazazi wa Lisa lilionekana kuwa zito na gumu sana kukubalika, lakini mwisho wa siku lilikubalika. Wazazi wa Lisa waliamua kuridhia kumpokea Nelly kama mkwe wao mtarajiwa, kwa kuwa Nelly hakuwa ndugu yao wa damu licha ya kwamba waliishi naye. Lakini pia waliamini Lisa angekuwa kwenye mikono salama kutokana na mahusiano mazuri yaliyokuwepo kati ya Nelly na familia yao. Na uzuri ni kwamba kwa wakati ule Nelly alikuwa na kazi iliyokuwa inampa kipato kizuri ambacho kingesukuma gurudumu katika familia. Kubwa zaidi ni kwamba wenyewe ndo walipendana, hivyo hawakuona sababu ya kuzuia lile jambo. Hatimaye wazazi wa Lisa waliridhia mahusiano ya mtoto wao pamoja na Nelly. Mpaka kufikia hapo, habari za Nelly na Lisa zilikuwa kubwa mno. Lisa hakuhitaji tena mahusiano na Clarence, wala hakutaka stori naye, swala lililopelekea mpaka asiingie darasani kwenye vipindi vya Clarence. Siku moja isiyokuwa na jina, Lisa alijikuta anapokea tuzo ya heshima kutoka kwa mhadhiri wa chuo na kumfanya aonekane mwanafunzi bora kuliko wengine. Tuzo hiyo ilitokana na jaribio ya assignment ambayo wanafunzi walipewa waifanye kwa muda wa wiki moja. Assignment ile ilipotolewa, mhadhiri aliwaahidi wanafunzi kwamba yule ambaye angefanya vizuri zaidi basi angepewa zawadi nono pamoja na bonasi ya maksi.
katika mtihani wa mwisho wa somo lile. Lakini pia kwa yeyote ambaye asingefanya ile assignment basi asingeruhusiwa kuhudhuria kwenye vipindi vya yule mhadhiri mpaka siku ya mtihani wa mwisho. Siku ambayo matokeo ya assignment yalitolewa, Lisa alikuwa anatetemeka kwani alijua wazi kwamba hakuwa miongoni mwa wanafunzi waliofanya ile assignment, hivyo jina lake lingekuwa kwenye orodha ya wanafunzi ambao wangekutana na adhabu ya kutokuhudhuria vipindi vya yule mhadhiri. Lakini sasa majina ya wanafunzi wasiofanya ile assignment yalipotajwa, jina la Lisa halikuwepo kabisa. Bimdada alishangaa. Wakati anaendelea kushangaa, alisikia sauti ya mhadhiri ikitaja namba yake ya usajili na kumuita mbele ya darasa. Lisa alijongea kuelekea mbele ya darasa huku akiwa na wasiwasi. Baada ya kufika, alitangazwa kuwa yeye ndo alikuwa mshindi wa darasa. Lisa hakuamini kabisa, alihisi labda mhadhiri alikuwa anamdhihaki au labda alikosea kutaja namba. Ila baadaye alikuja kuamini baada ya kupewa karatasi zenye assignment yenye namba yake ya usajili. Alipoangalia juu, alishtuka kuona namba ya usajili pamoja na taarifa zake zingine zikiwa zimejazwa kwa usahihi kabisa. Bimdada hakuamini. Alifungua ndani ili aone kama alishawahi kuandika ile jaribio, lakini alitambua hakuandika yeye, na hata ile wiki hakuwepo kabisa chuoni. Lisa aliamua kutulia bila kuzungumza kitu. Niseme tu kwamba wengi mmefanya vibaya na wengine mmefanya vizuri, lakini itoshe kusema kwamba Mona Lisa amefanya vizuri zaidi. Huyu ndo mshindi wenu, ingawa wengi mlidhania mshindi angekuwa Sharon au Heri kama ilivyozoeleka. Kwa namna alivyojibu maswali huyu Lisa, nafikiri kuna vingi mtavipata kutoka kwake kama mtaamua kukaa naye chini. Kwa leo sitaki nimchoshe mshindi wetu, nitampa zawadi yake hapa hapa na kesho atasimama mbele ya darasa kuwafanyia masahihisho. Hiyo ilikuwa kauli ya mhadhiri kwa wanafunzi wake. Lisa alikabidhiwa zawadi kisha akarudi kuketi kwenye kiti chake. Alipofika alifunua mara mbili mbili ile karatasi ili aone kile kilichokuwa kimeandikwa. Lisa alifuatilia kwa umakini yale maandishi, lakini hakukumbuka ni lini aliandika ile kazi. Kwa haraka haraka alihisi kuna mtu alimwandikia ile kazi. Aliwaza ni nani atakuwa alimfanyia ile kazi. Aliwaza sana ila hakupata jibu. Baada ya muda yule mhadhiri alitoka darasani. Wanafunzi wengi wakaenda kumzunguka Lisa wakitaka kujua kile kilichoandikwa na Lisa, mpaka akaibuka mshindi mbele ya vinara wa darasa ambao ni Sharon na Heri. Kwa namna Lisa alivyokuwa amezungukwa, alijikuta anavimba kichwa na kujikuta anazidi kuwa star. Watu walikuwa wanagombania karatasi yake. Baada ya muda, wanafunzi walianza kutoka darasani na kurudi kwenye makazi yao. Lisa na Sharon walibaki ndani ya darasa na walikuwa wa mwisho kutoka. Lisa alikuwa anawaza juu ya mtu aliyemfanyia ile kazi na Sharon alikuwa anapitia pitia maswali na kuangalia wapi alipoteleza. Wakati anaendelea kupitia pitia maswali, ghafla akasikia kicheko cha dharau kutoka kwa Lisa. Naona darasa zima wamenipongeza isipokuwa wewe tu Sharon. Unaonekana umekereketwa sana na ushindi wangu. Sasa kwa taarifa yako, huu ni mwanzo tu na mtanyoka sana raundi hii. Hayo yalikuwa maneno yaliyosikika masikioni mwa Sharon kutoka kwenye kinywa cha Lisa. Kwa kuwa ndani ya darasa kulikuwa na wanafunzi wawili tu, Sharon alitambua kwamba yale maneno yalikuwa yanamlenga yeye, lakini sasa licha ya kutambua hilo, ila hakujibu kitu. Badala yake aliendelea na shughuli yake ya kupitia pitia maswali. Baada ya kumaliza kupitia pitia maswali, Sharon aliinuka na kuanza kupiga hatua kuondoka ndani ya darasa. Alimpita Lisa pale kwenye kiti alipokuwa amekaa. Lisa alipomuona Sharon amepita bila kumsemesha, akamshika shati kwa nyuma na Sharon akasimama. Kwa hiyo ukinipongeza na kukubali kwamba mimi ni bora zaidi yako, utakuwa umepungukiwa na kitu gani shosti? Au ni wivu tu ndo unakusumbua? Sasa nikupongeze kwa lipi Lisa? Kwa hiyo unajifanya hujui kuwa nimekuwa bora kuliko nyie wote darasani? Okay, hongera kwa ushindi Nelisa. Okay, hongera kwa ushindi Nelisa. Lakini nakusihi tu Kama utapata muda basi tumia japo nusu dakika kumshukuru Clarence aliyetumia muda wake kukesha usiku kucha kukuandikia hiyo assignment na kupelekea uonekane bora kuliko sisi wengine. Clarence? Hebu subiri kwanza Sharoni. Unamaanisha Clarence ndo? Lisa alibaki ameduaa baada ya kuambiwa kwamba Clarence ndo alimwandikia ile assignment iliyomfanya amwagiwe sifa ambazo hakuwahi kuzipata tangu alipoanza shule ya msingi mpaka kufikia chuoni. Lile swali lililokuwa kichwani mwake juu ya mtu aliyemwandikia ile jaribio hatimaye alilipatia jawabu lake. Lisa alijikuta anawaza sana juu ya Clarence ambaye alishamfuta kabisa kichwani mwake. Alitamani kumuuliza swali Sharoni, lakini tayari Sharoni alishaondoka. Kwa nini Clarence ananipa wakati mgumu hivi? Kwa hiyo mpaka assignment aliniandikia jamani. Da, inawezekana ni kweli kijana alinipenda sana. Kama upendo wake kwangu ulifikia hiyo kiwango, basi kuondoka kwangu kulimwachia pigo zito sana moyoni mwake. Siku zote alikuwa ananipenda, ananijali na kunipa hamasa katika masomo ili nifanikiwe kupitia elimu ya darasani. Tangu tuachane, matokeo yangu kitaaluma yameshuka kuliko kawaida. Sasa nifanye nini mimi? Hayo yalikuwa mawazo ya Lisa. Ukweli ni kwamba tangu Lisa alipoachana na Clarence, maendeleo yake kitaaluma yalishuka sana. Hakukuwa na mtu tena wa kumpa msukumo wa kujisomea kama ilivyokuwa hapo awali. Hakukuwa na mtu wa kumfundisha yale ambayo hakuyaelewa darasani au yalimpita kutokana na kutokuhudhuria vipindi. Lisa alianza kuelemewa na kazi nyingi za klasi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa kiasi fulani alijikuta anamkumbuka Clarence ambaye alikuwa anamsaidia kufanya homework na assignment mbalimbali. Kuna maswali magumu alikuwa anakutana nayo, hivyo aliishia kukuna kichwa tu na kumkumbuka Mr. IG ambaye alikuwa anamrahisishia maswali magumu yote. Baada ya kuwaza sana, Lisa aliona hakukuwa na sababu ya kuendelea kujiweka mbali na Clarence, ukizingatia alishaambiwa kwamba kuachana kwao haimaanishi kwamba wao ni maadui. Bado Clarence alitoaga nafasi kwa Lisa endapo angehitaji msaada wowote kutoka kwake, basi angekuwa tayari kumsaidia kama ndugu au rafiki. Baada ya kukumbuka hivyo, Lisa aliona ni vyema aanze kuhudhuria vipindi vya Clarence katika nyakati za jioni ili aboreshe taaluma yake. Na hatimaye kwa mara ya kwanza kabisa tangu waachane, Lisa alihudhuria kipindi cha Clarence. Clarence pamoja na wanafunzi wote walishangaa kumwona Lisa ndani ya kipindi cha Clarence. Yote kwa yote, kipindi kilianza. Kila mwanafunzi alikuwa makini kabisa kumsikiliza Mr. IG. Kwa hakika Clarence alikuwa ni yule yule machoni mwa Lisa. Bado hakubadilika kabisa kimuonekano na matendo. Ile tabia yake ya ucheshi kwa wanafunzi aliendeleza kama kawaida. Muda wote wanafunzi walikuwa wanafurahi, wanacheka na kutabasamu. Lisa alijaribu kuzuia tabasamu na vicheko lakini alishindwa. Mbele ya darasa alijikuta anacheka na kuonyesha tabasamu mbele ya Clarence. Kadri Lisa alivyokuwa anamtizama Clarence na kusikiliza maneno yake, alijikuta anakumbuka mbali sana. Alikumbuka baadhi ya matukio walioyafanya siku za nyuma kati yake na Clarence. Wakati kipindi kinaendelea, Clarence hakuonyesha chuki dhidi ya Lisa. Alimuuliza maswali na kumpa nafasi ya kuuliza maswali kama wanafunzi wengine. Hata pale Lisa alipokosea hakumkosoa wala kumdhihaki. Alichokifanya ni kutumia busara kumuelewesha Lisa kile kilichokuwa sahihi. Lisa hakuamini kabisa kama Clarence angeonyesha kumjali kutokana na maovu ambayo alimfanyia. Lakini sasa kwa upande mwingine, Lisa aliona kitu ambacho kilimshtua kidogo. Kuna mawasiliano ya macho kati ya Clarence na Sharon ambayo hayakuwa ya kawaida. Muda ambao macho ya Clarence na Sharon yalipokuwa yanakutana, ni dhahiri kabisa ilionekana kama kulikuwa na kitu kilichokuwa kinaendelea kati yao. Swala hilo lilimshtua sana Lisa, ingawa hakujua ni kwa nini alishtuka. Baada ya saa 1 kupita, hatimaye kipindi kilimalizika. Clarence alikuwa wa kwanza kutoka darasani, kisha wanafunzi nao wakafuata. Kila mwanafunzi aliondoka eneo la chuo na kurejea kwenye makazi yake. Ukweli ni kwamba siku ile ilikuwa ya furaha sana kwa Lisa, licha ya kwamba alichagua kumchukia Clarence, lakini bado alikuwa anayakumbuka na kuyafurahia matendo ya Clarence.
Kilichomfurahisha zaidi ni kuona bado Clarence hakuwa na kinyongo dhidi yake. Lisa aliona ni bora atumie fursa ile kumtafuta Clarence ili apewe msaada kwenye masomo, maana hali yake ilishaanza kuwa mbaya. Lakini pia alitaka kutumia fursa ile kumuomba msamaha kwa maovu alomfanyia pamoja na kumshukuru kwa mema yake. Kwa namna fulani Lisa alimhitaji Clarence kwa upande wake, maana vitu vingi vilikuwa vinaenda tofauti tangu alipoachana na Clarence. Kwa hakika alihisi Clarence alikuwa ni nuru kwake. Shida ni kwamba angeanzia wapi kuongea na Clarence. Siku iliyofuata Lisa aliamua kujitoa kinaga ubaga na kwenda kwa Clarence. Yalikuwa ni majira ya jioni katika siku ya weekend, hivyo wanafunzi walikuwa uraiani kwa mapumziko. Lisa aliamini siku ile angemkuta Clarence kwenye makazi yake, kwani Clarence hakuwa mtembezi kwenye siku za weekend. Mara baada ya kufika kwa Clarence, alishtuka kukuta viatu vya kike na vya kiume nje ya mlango wa chumba. Alipovitizama kwa umakini vile viatu vya kike, ni kama alivikumbuka na kuvifananisha na viatu ambavyo Clarence alivinunua na kumpatia kama zawadi ya sikukuu ya mwaka mpya, lakini alivikataa na kumtupia kwa dharau. Kuna roho ya wivu ilimfikia mtoto wa kike, na bila kutarajia alijikuta anasukuma mlango na kuingia ndani bila kubisha hodi. Mara baada ya kufungua mlango na kuingia ndani, alishtuka kukutana na sura ya Sharon na Clarence ndani ya kile chumba. Lisa alijikuta anapata mshtuko mkubwa sana moyoni. Tatizo halikuwa Sharon kuwa ndani ya chumba cha Clarence, tatizo lilikuwa ni pozi alilokutana nalo. Aliwakuta mezani wanafundishana mada za darasani, lakini wakati huo Sharon alikuwa ameegemea bega la Clarence kwa mahaba mazito mno. Na mbaya zaidi, kuingia kwa Lisa hakukuwafanya wawili hao kushtuka. Lisa alipolitizama lile pozi alikumbuka siku za nyuma, yeye ndo alikuwa anafanyaga vile. Yeye ndo alikuwa anaegemea bega la mtaalamu kwa madeko pindi alipokuwa anafundishwa au kujisomea. Ni vile tu alishazoea kudeka na kudekezwa na Clarence. Lisa alijikuta ananyong'onyea, yaani alinyong'onyea vibaya mno. Uvumilivu ulimshinda Lisa, hivyo akatoka chapchapu ndani ya chumba cha Clarence. Alipofika nje alijikuta analia kama mtoto bila kutarajia. Lisa hakuelewa ni kipi kilichokuwa kinamliza haswa. Kwa hakika bimdada alilia sana baada ya kuwashuhudia Clarence na Sharon wakiwa kwenye pozi la mahaba. Lisa alitamani kuondoka, lakini nafsi yake iligoma. Aliamua kujipa moyo kwamba Sharon alikuwa mle ndani kwa lengo la kufundishwa tu na si vinginevyo. Alichokifanya bimdada ni kuganda pale nje huku akisubiri Sharon aondoke kisha yeye aingie. Lisa alisubiri sana pale nje, lakini hakuona dalili yote ya Sharon kutoka nje. Lisa alianza kuhisi vitu tofauti, hivyo akaona bora aingie tena ndani. Kule ndani Clarence na Sharon walibaki wanatafakari juu ya ujio wa Lisa. Kila mmoja wao alitamani kujua ni kipi hasa kilichompeleka Lisa pale kwa Clarence. Wakati wakaendelea kutafakari, ghafla Lisa akaingia kwa mara nyingine tena. Hakutaka kuzungumza na mtu, badala yake akaenda kukaa kwenye sofa bila kukaribishwa. Kimya kidogo kilitawala mle ndani, huku kila mmoja akimtizama mwenzie. Clarence, mimi naondoka, ngoja nikuache kidogo uzungumze na mgeni. Sharon aliongea kauli hiyo baada ya kuhisi alikuwa na wabana wapenzi wa zamani. Hapana Sharon, mbona unaondoka mapema sana? Nafikiri uwepo wako hauwezi kuathiri chochote kwa mgeni wangu, wewe endelea kubaki. Clarence alimjibu Sharon huku akimtaka asiondoke. Hapana Clarence, kuwa huru kuzungumza na mgeni wako. Mimi naondoka, mengine tutazungumza baadaye kwenye simu. Okay, nimekuelewa mama. Ngoja nikusindikize kidogo basi. Jamani baba, sasa mgeni utamwacha na nani hapa ndani? We baki tu, mimi naondoka mwenyewe. Usijali, sitochelewa kurudi na sikusindikizi umbali mrefu, hivyo nitawahi kurudi kwa ajili ya mgeni wangu. Hayo yalikuwa mazungumzo kati ya Clarence na Sharon. Mazungumzo yale yalikuwa yanapenya mubashara kabisa kwenye ngoma za masikio ya Lisa. Ingawa yalikuwa mazungumzo ya kawaida, lakini yalimtesa sana Lisa. Hatimaye Clarence aliamua kumsindikiza Sharon na kumwacha Lisa ndani ya chumba. Lisa alianza upya kulia pale ndani alipoachwa.
Clarence alitumia takriban dakika 15 kule alipomsindikiza Sharon. Lisa hakukata tamaa, aliendelea kumsubiri Clarence mpaka pale aliporudi. Mara baada ya kufika ndani, Clarence alimkuta Lisa akiwa analia. Swala lile lilimshtua na kumshangaza sana Clarence. Ilibidi amsogelee mtoto wa kike na kumuuliza kulikoni tena. Mona Lisa, una shida gani? Mbona unalia? Nalia kwa sababu yako Clarence. Mbona umechelewa kurudi? Ha? Hebu kuwa serious basi Mona. Sasa kuchelewa kwangu kurudi na kulia kwako kuna uhusiano nini? Clarence, mbona mapema sana baba? Kwa nini lakini hujavuta subra? Bado sijakuelewa Mona Lisa, naona kama unazunguka zunguka tu. Mbona mapema kivipi yani? Na hiyo subra ya kuvuta ni ipi? Clarence, umelikatia tamaa penzi letu mapema mno. Kwa nini ukuvuta subra kabla hujaingia kwenye mahusiano mengine baba? Hata mwezi haujaisha tayari umeanzisha mahusiano mengine? Au tangu mwanzo ulikuwa unanisaliti Clarence? Da, kwa nini Clarence? Sasa naona umeamua kuja kunishora Mona Lisa. Anyways, mi naomba tusizungumzie mambo yaliyopita kwa sasa. Wewe zungumzia kilichokuleta hapa na sio kuzungumzia kile ambacho umekikuta. Clarence, inaniuma sana mwenzako. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha mwaka mmoja wa penzi letu, kumbe na Sharon naye alikuwa anatimiza miezi kadhaa humo humo. Yeah, humo humo ambako Nelly naye alikuwa anatimiza miaka yake 6 ya mahusiano. Kwa hiyo Clarence, ulikuwa unanichiti siku zote? Najua jawabu la hilo swali unalijua, ila ngoja tu nikukumbushe, pengine labda umesahau. Ni hivi Mona Lisa, tangu nilipokuwa kwenye mahusiano na wewe sikuwahi kabisa kufungua moyo wangu kwa mwanamke mwingine zaidi yako. Okay, ila sasa hivi umefungua moyo wako kwa Sharon, si ndio? Hilo ni langu mimi na Sharon, wewe halikuhusu. Alafu sikia, sihitaji kujadili jambo lolote kuhusu mahusiano yetu ya nyuma, maana yatanifanya nibadilike ghafla. Sihitaji kukumbuka matukio yaliyopita. Kwa sasa zungumza kilichokuleta hapa ndani kwangu, na naomba kisihusiane kabisa na mada za mapenzi. Nisamehe sana Clarence, nahisi nilikukosea sana mpenzi wangu. Ukweli ni kwamba bado nakukumbuka sana. Nashindwa kukutoa ndani ya kumbukumbu zangu. Nipo chini ya miguu yako baba. Naomba usifungue moyo wako kwa mwanamke mwingine. Bado unaishi moyoni mwangu Clarence. Yaani kuliko kuishi kwenye moyo wako, basi ni bora hata nikaishi kaburini au kuzimu. Nisikilize kwa umakini Mona Lisa. Kama hilo ndo jambo ambalo limekuleta hapa, basi naomba uondoke sasa hivi. Sihitaji kukumbuka nyuma kwa sababu yananiumiza sana. Naomba uondoke. Clarence alizungumza kauli hiyo kisha akafungua mlango na kumtaka Lisa aondoke. Sawa, nitaondoka baba, lakini naomba unisaidie kitu kingine. Kitu gani? Kuna assignment uliniandikia wakati sipo chuo. Ila assignment ilikuwa bora kuliko za wanafunzi wengine. Teacher aliniambia Jumatatu natakiwa kusimama mbele ya darasa niwafanyie masahihisho wenzangu darasani. Kwa hiyo unataka mimi ndo nikasimame badala yako? Hapana, sio hivyo baba. Naomba unifundishe, maana wewe ndo ulijibu haya maswali. Mimi sijui kitu kwenye hili. Naomba unifundishe nisije nikaumbuka mbele ya darasa. Okay, kaa hapa tuanze sasa hivi, maana muda mfupi baadaye nitakuwa na ratiba zingine. Hatimaye Clarence na Lisa walikaa meza moja kwa mara ya kwanza tangu walipoachana. Clarence aliamua kuchukua jukumu la kumfundisha Lisa. Mtaalamu hakuwa na kinyongo na Lisa. Alimfundisha kwa moyo mmoja huku akimsisitiza kujenga hali ya kujiamini pindi atakapokuwa mbele ya darasa akiwafundisha wenzake. Muda wote Lisa alibaki akimtizama usoni Clarence. Kuna namna fulani moyo wake ulikuwa unamuuma kila alipokuwa anakumbuka maovu aliyomtendea Clarence. Lisa aliamini Clarence alikuwa ni mwanadamu mwenye moyo wa pekee sana, kwani licha ya mabaya yote aliyomtendea, lakini bado alikuwa anamtakia mema kwenye safari yake ya masomo na maisha kwa ujumla.
Clarence alimfundisha Lisa mpaka alipofikia nukta ya mwisho. Lisa aliulizwa kama alikuwa ameelewa somo na bila kusita alijibu kwamba alielewa vizuri sana. Sasa Mona Lisa, mimi natoka naenda kibanda umiza kuangalia mpira. Kwa hiyo mimi unaniacha na nani Clarence? Na kuacha na nani kivipi tena? Wewe unaenda kwako? Unataka kubaki hapa ufanye nini wakati kilichokuleta umeshakipata? Lakini Clarence, kwani kuna ubaya gani nikibaki hapa kwako ili tupige story? Hizo story tutapiga siku nyingine. Mimi naenda kuangalia mechi. Kwa hiyo mimi na mpira kipi kina thamani kwako Clarence? Hebu acha kufananisha mpira na vitu vya ajabu ajabu basi. Kwanza kwa kusema hivyo umeukosea heshima sana mpira. Wewe ulishanisaliti, lakini Manchester United haijawahi kabisa kunisaliti. Miaka nenda miaka rudi, bado nipo nayo kwenye shida na raha. Da, Clarence, ina maana thamani yangu ni ndogo kwako kiasi hiko? Ila sawa tu, lakini hapa siondoki sasa hivi. Wewe nenda huko kwenye mpira na ukirudi utanikuta hapa hapa. Ujue mwanamke unanishangaza sana. Sasa unataka kubaki hapa ufanye nini? Najisomea haya ulionifundisha. Ukirudi tu nitaondoka. Okay, sikia. Kama nitachelewa kurudi, basi utafunga mlango na ufunguo utauacha kwenye chumba cha jirani hapo. Utamwachia yule rafiki yangu Mustafa. Nadhani unamfahamu vizuri. Clarence, mimi siondoki hapa mpaka utakaporudi. Hata kama utarudi saa 8 za usiku, basi utanikuta. Lisa aligoma kuondoka. Clarence akaona isiwe tabu, akaamua kwenda kwenye banda la mpira kutizama mechi ya timu yake pendwa kabisa. Mpaka kufikia majira ya saa 4 usiku, mpira ulikuwa tayari umeshamalizika. Clarence alianza kurudi kwenye makazi yake. Kabla hajafika kwenye chumba chake, aliamua kupitia kwenye chumba cha rafiki yake Mustafa ambacho kilikuwa jirani na chumba chake. Alipofika aliulizia kuhusu ufunguo wa chumba chake, lakini aliambiwa hakuna mtu aliacha funguo. Kwa haraka haraka Clarence alijua kwamba Lisa alikuwa hajaondoka bado. Mtaalamu alichukia sana. Akili ya kwanza kumjia kichwani mwake ni kutafuta chakula kwanza, maana hakuona sababu ya kwenda kupika nyumbani kwake. Kama angeenda kupika basi vyovyote vile Lisa angeshirikiana naye, hivyo hakupenda kabisa jambo hilo. Clarence alikwenda kwenye kibanda cha chipsi kisha akaagiza sahani ya chipsi na soda. Alikula huko huko na alipomaliza akaanza safari ya kurejea kwenye chumba chake. Alipofika aligusa mlango ukafunguka. Alizama mpaka ndani akamkuta Lisa amelala usingizi mzito kwenye sofa pale sebuleni. Alipoangalia mezani aliona hotipoti ya chakula pamoja na sahani zikiwa zimeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu. Clarence alisogea pale mezani kisha akafungua ile hotipoti na kukuta chakula ambacho siku zote alikuwa anakipenda sana. Mtaalamu alikitamani sana kile chakula, ukizingatia chakula alichokuwa amekula hakikuwa chakula cha kushiba mwanaume. Lakini sasa baada ya kukumbuka chakula kile kilipikwa na Lisa, hamu na uchu wa kula kile chakula ulitoweka kabisa. Clarence hakutaka kabisa mazoea wala ushirika na Lisa nje ya masomo. Mtaalamu alitoka mezani kisha akamsogelea Lisa pale alipokuwa amelala. Alijaribu kumwamsha lakini Lisa alionekana kuwa mwenye usingizi mzito. Alichokifanya Clarence ni kumbeba Lisa na kwenda kumlaza kitandani kwake. Alimfunika shuka, akamshushia neti kisha akazima taa. Baada ya kufanya hivyo alirudi sebuleni akajilaza kwenye sofa. Aliwaza sana kulala kwenye sofa pale, lakini akahisi kuna kitu huenda kingetokea ule usiku endapo Lisa angeshtuka kutoka usingizini. Clarence hakutaka kabisa hiko kitu kitokee, hivyo alirudi chumbani akafungua drawer na kutoa ufunguo wa akiba wa mlango wake. Alichokifanya ni kumwachia Lisa ufunguo mmoja na yeye akatoka nje na ufunguo mmoja. Akafunga mlango kisha akaenda kulala kwenye chumba cha rafiki yake. Clarence aliamini ni bora kulala katikati ya msitu wenye wanyama wakali kuliko kulala chumba kimoja na Lisa. Asubuhi na mapema Clarence alirudi chumbani kwake na alimkuta Lisa akiwa bado amelala. Clarence alimwamsha Lisa na kumtaka arudi kwenye makazi yake, maana tayari kulishapambazuka.
Baada ya kuzungumza hivyo, Clarence aliingia bafuni akaoga kisha akavaa nguo tayari kwa kwenda chuo. Lisa, mbona unakuwa mgumu kuelewa Kiswahili? Nimekuambia amka uende kwako, ukajiandae uende chuo. Au leo huende chuo? Sisi leo hatuna kipindi asubuhi, hivyo nitakwenda mchana. Basi amka ukalale kwenu. Mimi nataka nifunge chumba changu. Hivi Clarence, kuna ubaya gani mimi kulala hapa? We kama unaenda chuo nenda, mimi niache nilale kwa raha zangu. Nikiamka nitafunga chumba na nitaondoka. Kwani wasiwasi wako nini baba? Wasiwasi wangu ni ufunguo wangu tu. Ah, jamani, funguo si zipo mbili. We chukua mmoja na nyingine nitabaki nayo mimi. Mbona mwanzo tulikuwa tunafanya hivyo baba? Kila mtu anabaki na funguo yake. Eti mbona mwanzo tulikuwa tunafanya hivyo? Hivi huone kama kuna utofauti mkubwa kati ya mwanzo na sasa? Mwanzo ulikuwa Mrs. Clarence mtarajiwa, ila sasa hivi umekuwa Mrs. Nelly mtarajiwa. Ngoja nikwambie kitu Lisa. Sasa hivi huna mamlaka yoyote ndani ya chumba changu. Hustahili kuingia na kutoka muda wowote unaotaka wewe. Huna haki yoyote ya kuwa na funguo ya chumba changu. Wewe amka hapo kitandani, ondoka zako. Clarence, siku zote si binadamu hatujakamilika. Sisi ni viumbe tulioumbiwa makosa. Nakiri nilikukosea, ndo maana muda huu nipo kwako. Nilikuja hapa kwa lengo la kuhitaji msamaha wako. Kitu ambacho nimegundua kwa kipindi chote nilichokuwa mbali na wewe ni kwamba wewe ndo nuru ya maisha yangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe baba. Nakupenda sana Clarence. Kama Mungu anasamehe, kwa nini wewe usisamehe? Nikusamehe mara ngapi Mona Lisa? Mimi nilishakusamehe tangu siku nyingi sana. Na kama bado ningekuwa sijakusamehe basi ile jana nisingekupokea na kukukaribisha nyumbani kwangu. Nisingekufundisha na kukuruhusu ulale kitandani kwangu usiku kucha. Kama ulishanisamehe my dear, sasa mbona hukula chakula ambacho nilikupikia? Mbona umekwepa kulala na mimi, badala yake umekwenda kulala nje ya chumba chako? Sikula chakula chako kwa sababu nilikuwa nimeshakula nje nilipotoka. Lakini pia kuhusu swala la kulala na wewe, hilo sahau kabisa. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo haviwezekani kwenye hii dunia, basi ni mimi kulala na wewe kwa mara nyingine tena. Kiukweli nimekusamehe ila sikukuamini tena. Nimekusamehe ila siwezi kukupa nafasi tena kwenye moyo wangu. Naomba tubaki tu kuwa marafiki. Nipo tayari kukusaidia kama rafiki au ndugu. Clarence baba, mimi siwezi kuishi bila penzi lako. Nipo na Nelly kwenye mahusiano, ananipenda sana lakini bado nashindwa kupata furaha ya kupendwa kama ile nilikuwa napata kwako. Nashindwa kukusahau Clarence. Muda wote nakukumbuka wewe tu. Matukio tuliyofanya pamoja nimeshindwa kuyafuta kichwani. Kumbukumbu zako zinaniumiza sana. Kwa sasa sitaki kuwaza kuhusu Nelly. Na kuhakikishia Clarence, ukinipa nafasi ya mwisho sitorejea tena kwa Nelly. Tangu jana sijapokea simu wala kujibu message yoyote kutoka kwa Nelly. Mona Lisa, ngoja tu nikwambie kitu. Ujue hakuna kitu kinachoniuma kama kuambiwa hupendwi na mtu unayempenda. Madam umekiri kwamba Nelly anakupenda, basi usithubutu kumuumiza kijana wa watu. Kiukweli kabisa, sitamani kumuona mwanaume mwenzangu anapitia maumivu kama yale niliyoyapitia mimi baada ya kusalitiwa na wewe. Mona Lisa, kwa hakika inauma sana. Hivyo usichukulie simple simple tu swala la kumwacha mtu. Uliniumiza mimi, inatosha. Kamwe usije kurudia dhambi au kosa lile lile kwa mtu mwingine. Mimi nimeamua kubariki na kuridhia penzi lenu. Na hata siku mkioana basi nitawaletea zawadi kama mtanipa kadi ya mwaliko. Clarence, maneno yako yananiumiza tumbo. Tumbo linauma kweli Clarence. Tumbo linauma baba. Mimi nakufa eti. Lisa alianza kulinyonga nyonga tumbo lake pale pale kitandani alipokuwa amelala. Clarence alipata hofu juu ya Lisa. Alimsogelea pale kitandani kisha akaliminyaminya taratibu tumbo aliloambiwa kuwa linauma.
Alifanya hivyo kwa kuwa Lisa alimtaka Clarence afanye hivyo, huenda tumbo lingeacha kuuma. Wakati Clarence anaendelea na ule mchezo, alianza kuhisi vitu tofauti kwa Lisa. Mwanzo Lisa alikuwa anatoa sauti ya kuugulia maumivu ya tumbo, ila baada ya muda sauti ilibadilika na kuanza kutoa sauti za mahaba. Clarence alishtuka kisha akasitisha zoezi lile. Tayari alishagundua Lisa alikuwa anamchezea mchezo wa kuigiza. Chapchapu aliinuka pale kitandani, lakini ghafla akavutwa na Lisa. Kabla hajatulia vizuri, akapiga bonge moja la kisi ambalo lilikutanisha mdomo kwa mdomo. Clarence hakupenda kile kitendo. Kwa hasira alimsukuma Lisa kisha akainuka pale kitandani. Alitoa kitambaa chake mfukoni na kuanza kufuta mdomo wake pamoja na kutema mate huku akimtizama Lisa kwa hasira. Clarence, yani leo unaona kinyaa mdomo wangu wakati siku za nyuma ulikuwa unalamba mpaka masikio yangu. Kama haitoshi, tulikuwa tunashare mpaka mswaki. Sikia Mona Lisa, zama zinabadilika kulingana na matukio na pia matukio hubadilika kulingana na zama. Clarence wa jana na juzi sio huyu wa leo. Hiyo jana na juzi unaizungumzia nilikuwa mpenzi wako, ila leo nimekuwa kama rafiki tu. Sihitaji tena mahusiano ya kimapenzi na wewe Clarence. Wewe ni wangu na utabaki kuwa wangu. Mimi nachojua wewe ni mpenzi wangu wa milele, na huyo Sharon nimwambie kabisa mwenye nyumba akaja ndani. Ni kifo tu ndio kitaweza kunitenganisha mimi na wewe. Okay, endelea kuota njozi binti. Ukiamka funga mlango. Ufunguo wangu utakuja kunipatia chuoni. Baada ya mazungumzo hayo, Clarence aliondoka na kumwacha Lisa akiwa amelala chumbani kwake. Mnamo majira ya mchana, Lisa alikwenda chuoni kuhudhuria vipindi kama kawaida. Wakati wanafunzi wakiwa darasani wakimsubiri mwalimu, Lisa aliinuka kwenye kiti chake na kumfuata Sharon alipokuwa amekaa. Alimfikia, alitoa ufunguo kwenye mkoba wake kisha akauweka juu ya meza ya Sharon. Utampa Clarence huo ufunguo, alafu mwambie kule bafuni kuna nguo zangu za ndani nilizianika, kwa hiyo akifika kwake anitolee. Du, sasa Lisa, kwa nini unipe mimi ufunguo wakati mimi sio Clarence? Ni kwamba hujui darasa analosoma Clarence au ni vipi yani? Mimi nitaondoka mapema leo, hivyo sitoweza kuonana na Clarence. Naomba umpatie huo ufunguo na pia naomba uwe na mipaka kwa Clarence. Habari mbaya kwako we mpangaji ni kwamba sasa ni rasmi mwenye nyumba nimerudi ndani. Clarence ni mume wangu, yaani ni mume wa Lisa. Ogopa matapeli bibie. Maongezi hayo yalikatishwa ghafla na ujio wa mwalimu ndani ya darasa. Lisa alirudi kuketi kwenye meza yake na kumwacha Sharon akiwa anautizama ule ufunguo. Sharon aliutizama kwa makini ule ufunguo na kweli aligundua kwamba ulikuwa ni ufunguo wa Clarence. Bimdada alitaka kwenda kumrudishia Lisa ule ufunguo, lakini kabla hajafanya vile, Lisa aliitwa na mwalimu mbele ya darasa kwa ajili ya kuwafundisha wenzake kile alichokuwa amekijibu kwenye assignment yake. Alianza kufundisha kuanzia swali la kwanza mpaka kufikia nukta ya mwisho. Wanafunzi walianza kumuuliza maswali Lisa bila pressure na wasiwasi. Lisa alijibu maswali yote kwa kuwa tayari alishaambiwa na Clarence maswali ambayo angeweza kuulizwa na namna alivyotakiwa kuyajibu. Kila swali aliloulizwa Lisa alilijibu kwa ufasaha. Wanafunzi na mwalimu walimkubali sana Lisa kwa kile alichokuwa anakifanya. Lisa alijiona mtu wa tofauti sana, hiyo yote ni kwa sababu ya Clarence. Baada ya kipindi kumalizika, Lisa alikuwa wa kwanza kutoka darasani. Sharon alijikuta anashindwa kufanikisha mpango wake wa kumrudishia Lisa ule ufunguo. Ufunguo ulibaki mikononi mwake, hivyo alibaki na jukumu la kumtafuta Clarence ili amkabidhi ule ufunguo. Alichokifanya Sharon ni kumtafuta Clarence kwenye simu, lakini kwa bahati mbaya simu ilikuwa haipatikani. Sharon aliamua kwenda kwenye madarasa ya wanafunzi wa masters na kuanza kumuulizia Clarence. Baada ya kuambiwa darasa alilokuwa anasoma Clarence, Sharon aliingia moja kwa moja mpaka ndani. Aliwakuta wanafunzi wasiozidi 20 na kwa bahati nzuri Clarence alikuwemo darasani. Sharon alinyoosha moja kwa moja mpaka kwenye meza ya Clarence.
Wanafunzi walishangaa kumuona mwanamke mzuri na mrembo sana akiingia kwenye himaya ya Clarence. Watu wote darasani macho yao yalielekezwa kwa Sharon na Clarence ili kuona kipi kitakachokwenda kujiri. Sharon alipomfikia Clarence alimsalimia kisha akatoa ufunguo na kumkabidhi. Clarence alishtuka sana kuona ufunguo aliomwachia Lisa unarudishwa na Sharon. Lakini pia Sharon alionekana kutokuwa kwenye mudi nzuri. Clarence alihisi kitu baada ya kushindwa kuliona tabasamu kwenye sura ya Sharon. Chapchapu akamwomba Sharon watoke nje wakazungumze kidogo. Oya Clarence kaka, mbona hututambulishi shemeji yetu? Jamani wifi, unaondoka hata utusalimii? Kaka, huyo ndo mwanamke sasa. Hebu fanya kweli uoe kabisa. Kiukweli kaka, hapo umepata chombo kuliko hata yule msaliti. Tutambulishe wifi yetu kaka Clarence. Hizo zilikuwa sauti za wanafunzi darasani baada ya kuona Clarence anatoka nje na Sharon. Clarence na Sharon wao walibaki na tahamaki juu ya kauli za wanafunzi wenzao. Guys, guys, tulieni basi jamani. Huyu ni rafiki yangu tu, wala sio shemeji yenu. Hem, tulieni basi, muda ukifika mtamjua tu shemeji yenu. Clarence aliamua kuzungumza na kuwataka wenzake waache kuwaza kinyume na uhalisia. Mara baada ya kufika nje ya darasa, Clarence alimtizama Sharon na Sharon akamtizama Clarence. Sharon, hemu wasamee tu marafiki zangu. Hayo ndio maisha ambayo tumezoea kuishi ndani ya darasa letu. Utani wetu tumeweka mpaka kwenye ratiba yetu ya masomo. Naomba wasamehe bure. Wala usijali Clarence, mimi mbona sijaona shida yoyote kwenye kauli zao. Nishajua kwamba ni utani tu, ndio maana nilijikuta na furahi badala ya kununa. Kiukweli nimependa eti. Haya bwana, ila niambie Sharon, huu ufunguo umefikaje fikaje kwenye mikono yako? Sharon alimwambia Clarence namna ilivyokuwa mpaka akapewa ule ufunguo na Lisa. Bimdada alimueleza Clarence kila kitu bila kusahau ujumbe alioambiwa amfikishie Clarence kwamba Lisa aliacha bafuni nguo zake za ndani. Clarence alijikuta anapata mshtuko kufuatia kauli ile. Alishajua lengo la Lisa lilikuwa kumuumiza Sharon, ndio maana alimueleza hivyo. Du, Sharon, kwa hiyo Lisa amekwambia hivyo? Ndiyo, ameniambia hivyo. Au ni uongo? Hajaacha nguo getoni kwako au hakulala kwako jana? Ni kweli alilala, lakini mimi sikulala naye, yaani namaanisha sikufanya naye chochote kile mimi. Lakini mimi sijakuuliza kama ulilala naye Clarence. Wewe kuwa na amani, hata kama ulilala naye mbona hakuna shida, ni kawaida tu, wala usijali baba. Haki ya Mungu tena na kwa pia mama. Jana sijalala na Mona Lisa. Jana sijalala chumbani kwangu. Mimi nilikwenda kulala kwa rafiki yangu. Lisa akalala chumbani kwangu. Kuwa na amani Clarence. Hata kama mkilala pamoja hakuna baya, maana nyie ni wapenda nao. Hivyo kugombana na kupatana ni jambo la kawaida. Usijali kuhusu mimi, wewe jali moyo wako. Mimi bado nitaendelea kuwa upande wako hata kama ukirudiana na Lisa. Mimi nachotaka ni kuona unakuwa na furaha tu siku zote. Ni ruksa kwako kufurahi na mtu yeyote umtakaye, ila mimi nitakuwa tayari kukufuta machozi. Haijalishi nani atakuuliza. Siku zote nitakuwa karibu yako kuhakikisha unakuwa na amani na furaha. Furaha yako ni furaha yangu na huzuni yako ni huzuni yangu pia. Da, Sharon ye, ukweli ni kwamba kauli zako zinanifanya mimi hapa nikose cha kuzungumza juu yako. Shukrani sana kwa kunipenda na kunithamini mama yangu. In you I'm a complete man. Sina cha kukulipa mama yangu. Clarence, tutaonana baadaye baba. Naomba jioni kama utapata nafasi basi tukutane hapa chuo, kuna kitu nataka unifundishe. Sharon, kwa nini usije nyumbani kama unavyofanyaga siku zote? Mimi naomba kuanzia leo tuhamishie huku chuoni ile programu yetu ya kujisomea. Sharon, mimi siwezagi kabisa kuja chuoni kujisomea. Yaani siwezi kabisa. Alafu sikia Sharon, kuwa huru muda wowote unapokuwa na mimi. Mimi sio mchumba wa mtu yeyote kwa sasa. Ogopa matapeli Sharon. Clarence ni single boy. Lakini hakuna cha lakini. Sihitaji excuse yoyote.
Kwa sasa mimi narudi klasi, kuna kazi namalizia, baadaye tukutane nyumbani kwangu tuendeleze programu yetu kama kawaida. Hatimaye Sharon na Clarence waliachana hapo. Clarence akarejea darasani na Sharon alikwenda nyumbani kwao. Jioni ilipofika, Sharon alikuwa tayari amewasili kwenye chumba cha Clarence kwa ajili ya kufundishwa mada ambayo ilikuwa inamtatiza. Ndani ya sebule ilipigwa kitabu mpaka giza lilipoanza kuingia. Baada ya muda fulani waliamua kufunika kitabu kulingana na ratiba yao ilivyokuwa. Ratiba iliyokuwa inafuata ni kuandaa chakula cha usiku kwa pamoja ili wale, kisha Sharon aondoke kwao. Lakini sasa kabla hawajainuka pale mezani ili kuanza mchakato wa upishi, ghafla mlango ulisukumwa na aliwasili Lisa ndani ya chumba. Clarence na Sharon walishtuka kwa kuwa Lisa alikwenda bila taarifa na pia hakubisha hodi. Lisa hakuzungumza na mtu, badala yake akaenda kukaa kwenye sofa kwa staili ya mwenye nyumba akaja ndani. Kwa muonekano tu ujio wa Lisa ulionekana kuwa wa shari. Sharon alivyoona vile akaona bora atumie busara kuondoka ili awape nafasi watalaka au wapenda nao ili wazungumze mambo yao. Kwa kuwa ratiba ya kusoma ilishamalizika, Sharon aliamua kumwaga Clarence ili aondoke eneo lile na arudi nyumbani kwao. Baada ya Sharon kumwaga Clarence, Clarence alishtuka kidogo, akamsogelea Sharon kisha akamwambia, Sharon, leo huondoki. Kwa nini Clarence? Kusoma tayari tumeshamaliza. Sasa nibaki nisubiri nini? Mimi naondoka, tutaonana kesho Mungu akipenda. Sharon aliongea kisha akaanza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Kabla hajagusa kitasa cha mlango, Clarence alimuwahi akamshika mkono na kumfanya Sharon asimame. Sharon mangu, kabla hujaondoka, naomba nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye dunia nayoishi sasa na kutizama wewe kama mwanamke wa pili wa thamani baada ya mamangu mzazi. Huwa napata furaha sana kila ninapokuwa na wewe. Ukiachana na Mungu, pengine wewe ndo sababu ya mimi kuendelea kuishi mpaka kufikia muda huu. Ingawa nimekushika huu mkono, lakini sina nguvu yoyote ya kuzuia usiondoke. Maamuzi ya kuondoka yapo chini yako mama, lakini kama utachagua kuondoka kwenye upeo wa macho yangu wakati huu, basi naomba usirudi tena kwenye maisha yangu kwa wakati ujao. Clarence alizungumza kauli hiyo kisha akauachia mkono wa Sharon ili afanye maamuzi kwa hiari yake. Sharon alihisi kushikwa na ganzi nzito miguuni huku Lisa akijikuta anapata kigugumizi kizito baada ya kuvuliwa thamani na kupewa mwanamke mwingine. Maamuzi pekee ya Sharon yalikuwa ni kubaki pale ndani. Alichokifanya ni kurudi mezani kisha akakaa kwenye kiti. Lisa alishindwa kuvumilia maneno ya Clarence, hivyo alitoka sebuleni na kwenda chumbani. Alipofika chumbani alijilaza kitandani kisha akaanza kutoa kilio kilichoambatana na kwikwi. Sharon alimtaka Clarence aende akamtulize Lisa, lakini Clarence alikataa. Clarence alimwambia Sharon wafanye mambo yao, ya Lisa wamwachie Lisa mwenyewe. Picha linaanza. Clarence na Sharon walitoka ndani na kwenda dukani kununua baadhi ya vitu vya jikoni ambavyo vilikosekana. Baada ya dakika kadhaa walirejea ndani, walianza kugawana majukumu ya jikoni ili kuharakisha shughuli nzima ya upishi. Clarence na Sharon walipika chakula huku wakifanyiana utani wa hapa na pale. Michezo mingi ya kitoto waliicheza ili mradi tu kutengeneza furaha. Chakula kilipotayarika walisogea mezani na kuanza kula. Sharon alimkumbuka Lisa kule chumbani alipokuwa amekwenda kujilaza. Alimuomba Clarence amshtue Lisa ili wajumuike wote kwenye meza ya chakula, lakini Clarence alikataa. Clarence alimtaka Sharon aachane kabisa na habari za Lisa kisha wajadili masuala yao binafsi. Yote aliyokuwa anaendelea mle ndani Lisa alikuwa anasikia na kuyaelewa. Kichwa cha Lisa kilitafsiri yale matukio ni kama mahaba kwa watu wawili wanaopendana. Lisa alijikuta anazidi kulia tena, alizidisha sauti kama mtoto. Clarence aliinuka kisha akamfuata Lisa kule chumbani na kumuuliza kipi kilichokuwa kinamliza. Swali la Clarence lilimfanya Lisa azidishe kilio huku akimlalamikia Clarence kwa nini anaamua kumlipizia kisasi kizito.
Kwa nini amekuwa katili dhidi ya moyo wake? Kwa nini amekosa moyo wa kumsamehe ili penzi liendelee? Lisa alilia sana huku akilalama kwamba sio moyo tu ndio ulikuwa na maumivu, hata tumbo nalo lilianza kumuuma kuliko kawaida. Baada ya Lisa kuzungumza masuala ya kuumwa na tumbo, Clarence alihisi pengine mtoto wa kike alikuwa anasumbuliwa na tumbo la njaa, ukizingatia alikuwa hajala ule usiku. Clarence alimtaka Lisa waende mezani wakapata chakula, lakini Lisa aligoma. Sasa Mona Lisa, kwa hiyo usipokula unadhani unamkomoa nani? Hebu nipe sababu ya msingi inayokufanya ukatae kula. Clarence, nikuulize kitu? Uliza tu. Okay, kwani binadamu wanakula ili iwaje? Ili waishi. Basi hiyo ndo sababu inayonifanya nikatae kula. Najua nikila nitaishi. Nikiishi nitateseka. Kwa nini niishi wakati walimwengu wamechagua kunihukumu kwenye dunia yenu? Sioni sababu ya kuendelea kuishi. Hivyo ni bora nife na niwaachie dunia yenu nyie wakamilifu ambao hamjawahi kutenda makosa. Siwezi kuendelea kuishi na maumivu. Hivyo njia pekee ya kukwepa hii dhamana ya maumivu ni kukataa chakula ili nife tu. Sasa sikia Mona Lisa, kama umechagua kufa basi naomba ukafie nyumbani kwenu. Mimi sihitaji matatizo wala kesi na wazazi wako. Siendi popote Clarence, nitafia hapa hapa na wewe ndio utakuwa sababu ya kifo changu. Maamuzi ni juu yako Clarence, kuishi na mimi au kwenda kuishi jela. Mona Lisa, inawezekana Mungu alikuleta duniani kwa ajili ya kunipa mateso. Yaani kuliko mimi kuishi na wewe basi ni bora nikaishi huko jela. Jela zimejengwa kwa ajili ya watu na watu wenyewe ndo sisi. Wapo wanaoenda jela kwa kutenda makosa na wapo wanaosingiziwa makosa. Ila mimi binafsi nikienda jela kwa ajili yako basi nitakuwa sijasingiziwa kosa. Mbele ya mahakama nitakiri kosa langu, na kosa lenyewe nililolifanyaga kwako ni kukupenda sana. Clarence alizungumza kauli hiyo kisha akatoka chumbani na kumwacha Lisa pale kitandani. Mtaalamu alifika sebuleni kisha akaungana na Sharon kwenye meza ya chakula. Maneno ya Clarence yalimfanya Lisa aachane kabisa na mawazo ya kufa kwa kuwa hakuona sababu ya kuendelea kumweka kijana wa watu kwenye matatizo bila sababu ya msingi. Bado aliamini alikuwa na nafasi ya kupigania nafasi yake kwa Clarence, hivyo hakuona sababu ya kukata tamaa. Lisa aliamua kutoka chumbani na kwenda sebuleni walipokuwa Clarence na Sharon. Alipofika alivuta sahani, akavuta na otipoti, kisha akakata chakula na kuanza kula huku akiwa amevimba macho kutokana na kilio alichokuwa amekidondosha siku hiyo. Dakika kadhaa baadaye walimaliza kula chakula, kila mtu alibaki ameganda kwenye kiti alichokaa bila kuzungumza neno lolote. Mpaka kufikia muda huo masaa alikuwa amesonga mno. Tayari yalishafika majira ya saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ndani ya himaya ya Clarence kila mtu alibaki kimya kumtizama mwenzake. Picha lililokuwa linaendelea pale ndani lilikuwa linafanana na ule mchezo wa kitoto uitwao Tule Tumwachie Baba. Kila mtu alikuwa anamtegea mwenzake adondoshe kijiti ili akimbizwe. Lisa alikuwa anamsubiri Sharon aage na arudi kwao ili yeye abaki na Clarence wake walale. Lakini pia Sharon alikuwa anamsubiri Lisa aondoke ili apate wasaa wa kujadili na Clarence kuhusu ratiba zao. Ingawa Sharon hakuwa na ratiba au wazo la kulala kwa Clarence, lakini alijikuta anakuwa mzito kuaga ili aondoke. Kwa namna fulani nafsi yake ilikuwa inagoma kuondoka na kuacha Lisa na Clarence pale ndani. Clarence hakujua atumie mbinu gani kuwaondoa Lisa na Sharon ili abaki peke yake alale. Kwa namna Clarence alivyokuwa anaonekana, Sharon aligundua kwamba Clarence hakuwa sawa. Clarence, sindikize basi Sharon, maana muda umesonga sana. Lisa alijikuta anaropoka bila kutarajia. Na wewe je, huoni kama muda umesonga? Nenda chumbani, kachukue kila kilichokuwa chako na uondoke, Clarence alimjibu Lisa. Mimi nitaondoka Clarence, lakini kabla sijaondoka naomba tuzungumze, Lisa aliongea. Okay, ongea na kusikiliza, Clarence alijibu. Ni private issue, hivyo siwezi kuzungumza mbele ya Sharon ambaye hajui chochote kuhusu penzi letu.
Lisa aliongea kauli hiyo. Sikia Mona Lisa, kama huwezi kuongea mbele ya Sharon, basi sihitaji kusikiliza chochote kutoka kwako. Nenda katoe nguo zako bafuni kwangu na uondoke. Clarence aliongea kwa hasira. Clarence, mimi hapa siondoki na leo nalala hapa hapa kama hutaki kunisikiliza. Lisa alijibu kisha akainuka kwenye kiti na kuingia chumbani kwa Clarence. Clarence naye aliinuka kwenye kiti kwa hasira kisha akataka kumfuata Lisa kule chumbani. Kabla hajapiga hatua alishikwa mkono na Sharon. Ilibidi Clarence atulie kidogo na amsikilize Sharon. Clarence, naomba unisindikize mpaka stendi nikachukue bajaji nirudi nyumbani. Mambo yako na Lisa mtamaliza baada ya mimi kuondoka. Sharon alimwambia Clarence. Clarence hakupinga, alimsindikiza Sharon mpaka stendi kwa ajili ya kusubiri bajaji. Ili mlazimu Sharon kutumia usafiri wa bajaji kwa kuwa mara zote alikuwa hapendi kutumia gari alipokuwa anakwenda kwa Clarence. Baada ya dakika kadhaa bajaji ilifika na Sharon akapanda. Lakini Sharon, naomba usiwaze chochote kuhusu Mona Lisa. Mimi nimeshaachana naye, hivyo siwezi kufanya naye chochote. Clarence, kuwa na amani na ufanye kitu ambacho moyo wako unapenda bila kuangalia fulani atakuonaje. Uwe na usiku mwema. Sharon alizungumza kauli hiyo kisha bajaji ikaondoka. Clarence alibaki ameganda pale stendi huku akisindikiza kwa macho ile bajaji. Kwa namna fulani Clarence aliumia baada ya kuhisi kama alimkosea Sharon. Japo Sharon hakuonekana kuchukizwa na uwepo wa Lisa, lakini Clarence alijiona mkosaji. Baada ya kuwaza kwa sekunde kadhaa, Clarence alianza safari ya kurudi kwenye makazi yake ambako sasa alikuwemo Lisa. Kilichotokea huko kilikuwa ni siri baina yao. Siku iliyofuata Sharon alikwenda chuoni na katika hali ya kushangaza hakufanikiwa kumuona Lisa wala Clarence katika mazingira ya chuo. Swala lile lilimfanya Sharon akose furaha bila kutarajia. Mawazo yake yalimfikirisha kwamba Clarence na Lisa walilala na kuamka pamoja, ndio maana wote kwa pamoja hawakwenda chuo. Mpaka kufikia hapo, Sharon aliamini kwamba Clarence na Lisa ni watu ambao hawawezi kuachana kamwe. Sharon alijikuta anateseka baada ya kuwaza vile, kwani tayari alihisi kumpenda Clarence. Hayakuwa makusudio yake kumpenda Clarence, ila matukio madogo madogo waliokuwa wameyafanya ndio walitengeneza chembe chembe za mapenzi moyoni mwake. Wakati vipindi vinaendelea darasani, Sharon aliamua kumpigia simu Clarence, lakini simu iliita bila kupokelewa. Baada ya vipindi kumalizika, wanafunzi walianza kurudi kwenye makazi yao. Sharon aliwaza kupitia kwa Clarence ili akamjulie hali, lakini nafsi ilisita. Aliona ni bora hata ajaribu kumpigia tena na simu, pengine angeipokea. Ni kweli bwana, simu ya Clarence ilipopigwa kwa mara nyingine ilipokelewa. Sharon alifurahi sana kuona simu imepokelewa, lakini sasa ghafla furaha ya Sharon ilizimika baada ya simu kupokelewa na mwanamke. Aliposikilizia sauti aliitambua vyema. Ilikuwa ni sauti ya Lisa. Lisa alianza kuzungumza kauli za dharau kwa kuwa tayari alishajua mpigaji alikuwa ni Sharon. Wakati Lisa anaongea na simu, ghafla Clarence aliingia ndani na kukuta simu yake ipo mkononi mwa Lisa. Clarence alishtuka kidogo kisha akamsogelea Lisa. Lisa aliamua kukata simu baada ya kumuona Clarence. Clarence alipomfikia Lisa alimpokonya simu na alipotizama namba iliyokuwa inatumika dakika zile aligundua ilikuwa ni namba ya Sharon. Hapo sasa Clarence alijua tayari Lisa ashachanganya habari kwa Sharon. Clarence alianza kumpigia simu Sharon, lakini simu yake haikupokelewa. Mtaalamu alipiga tena na tena, lakini bado simu haikupokelewa. Dakika zile zile message iliingia kwenye simu yake. Chapchapu alifungua ile message na kuisoma. Clarence, asante sana baba. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa maneno aliyousoma Clarence kutoka kwa Sharon. Clarence alivuta pumzi ya moto baada ya kusoma ule ujumbe. Alimtizama Lisa kwa hasira huku akiwaza amkatekate vipande ili amnywe supu na mbanike amle nyama choma. Mona Lisa, nilishakwambia usithubutu kumgusa Sharon kwa chochote kile, ila naona umeamua kukaidi. Yaani ni bora ucheze na mchanga kwenye mboni za macho yangu kuliko kugusa hata nguo ya Sharon. Sharon ni zaidi ya mboni kwangu. Ulianza kwa mamangu nikakusamehe, Leo umerudia tena kwa Sharon, sio? Sasa sikiliza kwa umakini Mona Lisa. Kama utarudia tena kumshambulia Sharon, basi nitakuonesha sura yangu ya pili ambayo sikuwahi kukuonesha kabla. Lakini Clarence, mbona unajali sana kuhusu Sharon? Kwani Sharon ni nani hasa kwako? Kwa nini unamthamini Sharon kiasi hiko? Nafikiri ni kwa sababu nampenda. Nampenda sana Sharon. Clarence, kwa hiyo mimi na Sharon nani unampenda? Ah, acha kufananisha Sharon na vitu vya ajabu ajabu. Clarence alimjibu Lisa kisha akatoka nje na kuanza safari ya kwenda kwa Sharon. Alipofika getini kwa Sharon aligonga sana mlango, lakini Sharon hakutaka kufungua geti. Sharon alimtumia ujumbe Clarence na kumwambia aondoke, wataongea siku nyingine. Bimdada hakuwa sawa kabisa, maana alichokuwa ameambiwa na Lisa kwenye simu kilimpa tafsiri ya kwamba Clarence ndo alimruhusu Lisa apokee simu yake na azungumze kauli ambazo si za kiungwana. Ingawa Clarence aliambiwa aondoke, ila alibaki pale getini kwa zaidi ya saa zima. Akiwa pale getini, mvua ilianza kunyesha na kumfanya Clarence alowe mwili mzima, na hata simu yake pia iliingia maji. Wakati mvua inaendelea kunyesha, Sharon aliamua kuchukua mwamvuli na kutoka nje kumwangalia Clarence kama bado alikuwepo na au alishaondoka. Mara baada ya kufungua geti, Sharon hakuamini macho yake baada ya kumkuta Clarence bado akiwa getini na alikuwa amelowa chapa chapa. Clarence, kwa hiyo bado hujaondoka tu? Ona sasa umeloa, unapigwa na baridi na mpaka simu yako imeshaloa. Si nilikwambia uondoke, tutaongea siku nyingine. Nitaondoka Sharoni, lakini mpaka nikuombe msamaha na nizungumze kile kilichopo moyoni mwangu. Nahisi kama kuna kitu kibaya kitakuja kutokea kati yetu kama nitachelewa kukuambia kilichopo akilini na moyoni mwangu kwa sasa. Nipe japo dakika mbili tu nikueleze hili, kisha nitaondoka zangu. Kitu gani kwa jamani? Mbona unanitisha? Ni hivi Sharoni, tumekuwa na ukaribu sana kwa muda mrefu sana. Siku zote umekuwa ukinifariji na kunijali katika nyakati zote za shida nilizokuwa napitia. Nafikiri unafahamu vizuri misukosuko niliyopitia kwenye safari yangu ya mapenzi. Niliteswa sana, ila wewe ndo mtu ambaye ulikuwa karibu na kunifariji. Kupitia wewe niliweza kusahau maumivu ya kutendwa. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kukushukuru kwa hilo mamangu. Basi hata mimi nakushukuru pia Clarence kwa kuwa umenisaidia kwa mengi sana. Lakini kauli yako ni kama unataka kuvunja ukaribu uliopo kati yetu, si ndio? Hapana, sipo hapa kwa ajili ya kuvunja uhusiano wetu, ila nipo hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba kwa sasa nimefanikiwa kurejesha amani ndani ya moyo wangu. Tayari moyo wangu umeweza kufunguka kwa mara nyingine na kupenda. Mwanzoni nilihisi sitopenda tena baada ya moyo wangu kupata mpasuko mzito, ila sasa hivi ule mpasuko umezibwa na nimejikuta napenda tena. Clarence aliongea na kumfanya Sharon ashtuke. Kauli ya Clarence ilimshtua Sharon na kumfanya akose nguvu ya kuendelea kushika mwamvuli, hivyo ulipeperushwa na upepo. Kabla hata hujanipa hii taarifa, nilishajua kipi ambacho nataka kuniambia Clarence. Tayari nilishajua umeingia kwenye mahusiano kama ilivyokuwa hapo awali. Hiyo ni taarifa njema sana Clarence. Kwa hakika hongera sana kwa hatua ulioifikia. Kuna muda unatakiwa kujali furaha ya moyo wako bila kuangalia nani ataumia nyuma yako. Hii siku nilikuwa naisubiria kwa hamu na nilijua itafika tu. Sharoni aliongea huku akifuta machozi kwenye mashavu yake. Sharoni, lakini mbona unalia? Mimi hapa silii Clarence. Haya maji yanayotiririka mashavuni mwangu hayatoki kwenye mboni za macho yangu. Haya maji yanatokana na matone ya mvua. Hapana, sio kweli Sharoni. Hayo ni machozi kabisa. Sijui ni kipi kinakuuliza wakati bado sijamaliza kuongea. Au nahisi labda nitaondoka upande wako? Clarence, kwa sasa hata kama utabaki upande wangu, sidhani kama tutakuwa kama mwanzo. Kwangu mimi hautaweza kuwa huru kwa kuwa utakuwa na mtu wako wa karibu zaidi. Naona kabisa yale yote tuliyoyafanya yanakwenda kugeuka kuwa kumbukumbu. Lakini hakuna shida katika hilo, madamu utakuwa kwenye furaha, basi kwangu itakuwa ni sawa tu. Lakini kabla hujaondoka, acha nikwambie ukweli kutoka moyoni mwangu.
Clarence, yule mwanaume niliyekwambiaga kuwa nampenda sana na natamani aje kuwa mume wangu, hakuwa mwingine bali ni wewe. Tangu hapo awali sikuwahi kuwaza kuwa kwenye mahusiano, lakini kwa mara ya kwanza kabisa wewe ndo mwanaume uliyenitamanisha kuwa kwenye mahusiano. Matukio yote ulionifanyia tangu tulipokuwa kule kijijini mpaka hapa chuoni yamenifanya nitamani kuwa mama, nawe uwe baba wa wanangu hapo baadaye. Lakini hakuna namna, usiwaze kuhusu mimi, bali nenda kwa mwanamke unayempenda. Mi bado nitaendelea kwa upande wako muda wote utakaohitaji, lakini pia nitaendelea kuhitaji msaada wako katika masomo ili nifikie malengo yangu. Japo inauma, lakini sina budi kukutakia bahati njema kwenye mahusiano yako. Sharon aliongea maneno hayo huku akitokwa na machozi zaidi. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, Sharon aligeuka nyuma na kupiga hatua ya kwanza kurudi ndani. Lakini sasa kabla hajapiga hatua ya pili kwenda mbele, alishikwa mkono na Clarence kisha akavutwa na kukumbatiwa. Clarence alimkumbatia kwa nguvu sana Sharon, kisha akamwambia Sharon, yeye basi wewe hapo, kwa nini hukusubiri nimalize kuongea mangu? Ungesubiri kidogo tu nimalize, yani kiduchu tu, ungesikiliza kile ambacho nilitaka kusema. Ni kweli kabisa, mimi nimependa. Nimependa Sharoni. Huyo mwanamke niliyempenda sio huyo unayemdhania wewe. Mwanamke ninayempenda mimi kwa sasa ni wewe hapo Sharoni, ni wewe tu, hakuna mwingine. Nakupenda sana Sharoni wangu. Guys, penzi jipya in town hili. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu hii ya Lisa ama Nakukumbuka Dear Ex. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu hii ambayo itakuwa ni sehemu ya 10. Tujue je, nini kitajiri? Penzi jipya in town, Clarence na Sharon. Je, ili penzi litadumu? Kidudu mtu Lisa ataachia kweli upenyo hapa? I don't know. Basi ni kombe tu, kama bado hujaacha malangu, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia alama kengele ili uwe wa kwanza kupata stori zangu mara tu ninapozirusha mtandaoni. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli, lakini usisahau kucomment, kulike, lakini pia na kushare. Asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Trish, yani binti wa Malavi Davi. Asante kwa support yako, nathamini sana mchango wako. Love you so much.